Karibu katika uchambuzi wa magazeti ambapo tunaanza moja kwa moja na gazeti la Mwanaspoti. Habari kuu katika Mwanaspoti ni Drogba ampa ulaji Yanga beki wa Togo. Vile vile kumekucha Msimbazi sasa imepatia kinoma na Manula ampagawisha Stewart. Vile vile kuna habari hapa ni Pedro na Rooney Manchester United. Tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti ni kwamba Drogba ampa ulaji, ni habari kama tulivyoiona ukurasa wa kwanza. Kumekucha na Tinoko akata tamaa Jangwani, Mwadui itawakalisha wengi. Katika safu ile ya dakika 90, Baba Ubaya anayo siri nzito moyoni, Manula ampagawisha Stewart. Ni kwamba Azam FC ilikuwa ikisaka kipa wa kigeni, lakini mambo matamu aliyoonyesha mlinda mlango wao Aish Manula kwenye michuano ya kombe la Kagame na kuwapa taji la michuano hiyo yamemfanya mpango huo ufe kimya kimya. Kocha mkuu wa Azam Stewart Hall alisema kiwango cha ukakamavu aliyoonyesha Manula kwenye michuano hiyo ndicho cha kiwango alichokuwa akihitaji kwa kipa aliyekuwa anamtaka, hivyo hana mpango na mwingine. Katika ukurasa huo huo, shemeji Ndikumana kimeeleweka. Katika ukurasa wa tatu ni Bomana aishangaa Simba, na habari nyingine ikiwa ni habari picha ni nataka soka. Huyu ni kocha mpya watoto Afrika ya Mwanza, Mjerumani Martin Glarix akizungumza na wachezaji wa timu hiyo mara baada ya kutua mazoezini kwenye uwanja wa Kirumba Mwanza. Liwig achomoa Yanga na Mbeya City Yanga sahani moja. Prisons kamili gado. Na tukiingia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti, habari kuu hapa ni out. Huu utabiri wa James Man City upo wapi? Tunaachana na gazeti la Mwanaspoti na kupata Mwanasoka, ambapo habari kuu katika gazeti hili ni kama noma iwe noma, mnyama aacha simulizi Zanzibar, na vile vile Di Maria asotesha mashabiki PSG. Ratiba ya misimamo ya ligi za majuu vile vile iko katika gazeti hili. Simba ya sajili striker kimafia, Kar ahamisha namba nyota 6, na vile vile sababu za kumtema Mavugo hizi hapa. Samata ainyoshia njia Simba, na kila mchezaji ana uwezo wa kufunga Simba. Kipa mpya Simba ni habari nyingine. Naingia katika ukurasa wa pili, Simba ya sajili striker kimafia ni habari tulizoziona katika ukurasa wa mwanzo, na Simba yaacha simulizi Zanzibar, Samata yaonyoshea njia Simba, na mabeki Simba wazidi kunoga. Katika ukurasa wa tatu, Kerr asema kila mchezaji ana uwezo wa kufunga Simba, na kipa mpya Simba ni habari nyingine. Julio awazoa Kaseja na Tegete. Sababu za kumtema Mavugo hizi hapa. TFF yasaini mkataba mpya na Vodacom. Ni kwamba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limesaini mkataba mpya wa miaka 3 wa udhamini wa ligi kuu Tanzania bara kuanzia msimu ujao. Ni mdhamini mkuu wa ligi hiyo ambayo ni kampuni ya simu ya mkononi ya Vodacom. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanasoka ambapo habari kuu ni kufuru. Gareth Bale ashauriwa kutua Man United. Basi ni hayo tu tulioweza kuchambulia katika gazeti la Mwanasoka, na tunakamilisha magazeti ya michezo kwa kuangalia gazeti la Spoti Starehe ambapo Yanga yaleta kifaa balaa, hehe kiza makubwa. Habari kubwa zaidi ni kwamba Simba SC yapiga bonge la surprise. Alafu kuhusu mambo ya majuu kule ni kwamba kazi inaanza rasmi. Premier League inaanza Jumamosi Agasti 8, na pia hapa kuna ratiba ya timu zitakazocheza siku hiyo. Mkamerun aitia hofu Yanga. Tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Spoti Starehe ni dirisha la usajili la fungwa leo.
Na kwenye habari picha ni wachezaji Twiga Stars wakishangilia katika moja ya mechi zao. Twiga Stars yaingia kambini Zanzibar, ndio habari nyingine katika ukurasa huu. RC Mwanza aulilia mkoa wake na Yanga bado kwa zuta. Katika ukurasa wa tatu, Simba yapiga bonge la surprise na Mkamerun aitia hofu Yanga. Yanga yaleta kifaa balaa na Hamisi Kiiza makubwa. Na kwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Spoti Starehe, na habari kuu hapa ni Tike au ni Tike sijui. Baada ya danadana nyingi, hatimaye Manchester United imepewa ruhusa ya kumaliza dili la Pedro, lakini Barcelona imewaambia wasubiri kwanza, kuna mechi muhimu anapaswa kucheza. Guardiola ataka kuzichapa na Arsenal wafa kwa Wenger. Tunaingia katika habari za kitaifa na kimataifa, ikiwa ni habari nzito nzito. Mbele yangu na gazeti la Mwananchi. Dr. Slaa anasema nipo salama. Profesa Lipumba atoa kauli yenye utata, awaweka njia panda wanachama CUF. Waliosafirisha meno ya tembo Uswizi wasakwa. Na mwanafunzi wa darasa la 6 ajipiga risasi 2 tumboni. Hizi ni habari za huko juu. Na Mourinho asusia kikao na makocha. SAU APPT kumuunga mkono Lowassa na Yemba ateuliwa kuwania urais ADC. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi ni habari kama tulivyoziona katika ukurasa wa kwanza kumhusu Yemba kuwania urais, na kuna tathmini pia ya Yemba ni nani. Vile vile kuna wasifu wa Hamad Rashid Mohamed ni nani. Katika ukurasa wa tatu kuna wasifu wa Said Miraj, mgombea mwenza wa ADC. Katika ukurasa wa 4, Lipumba njia panda, na habari picha ni wafuasi wa CUF wakipiga kelele makao makuu ya chama hicho walipokuwa wakitaka mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba kueleza hatma yake baada ya kusikia uvumi kuwa kiongozi wao huyo anataka kuachia ngazi nafasi ya mwenyekiti Dar es Salaam jana. Dr. Slaa anasema niko salama, nitazungumza muda ukifika. Tunakwenda katika ukurasa wa 5. Ilani ya vyama vya ADC ACT sasa hadharani, na habari nyingine ni ile ya SAU na APPT kumuunga mkono urais Lowassa.